Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jiko Point? Hope uko poa na unaendelea kutufuatilia katika mwendelezo wa maujanja jikoni. Hii leo tunaelekezana au tutafundishana namna ya kutengeneza a simple milkshake ya maziwa na tende, na tunafanya simple kwa sababu haina vitu vingi, ni tende na maziwa peke yake. Mimi naitwa Esau Ezra Ng'umbi, fuatana nami uweze kuelewa mchakato mzima. Mahitaji kama kawaida, cha kwanza ni tende ambazo ndo hizi hapa, lakini pia tuko na maziwa fresh ambayo ni haya hapa. Haya maziwa tayari yameshachemshwa, yamepoa, yapo hapa katika hali ya kimiminika. Kwa kitu cha kwanza ambacho unataka kukifanya ni kuzimenya tende zako. Unaposema kuzimenya, kuna vitu unatakiwa kuviondoa kwenye tende. Cha kwanza ni hii kokwa ya ndani, kwa sababu usipotoa hii kokwa utaharibu blender yako. Tumeshamaliza kumenya tende kwa maana ya kuzitenganisha kati ya, kwa maana ya kuzitoa mbegu zile. Baada ya hapo, unachofuata sasa ni kuweka tende zako kwenye blender. Utamimina maziwa, utafunika kwa ajili ya kuzuia rabsha rabsha, kwa sababu inaweza ikaruka hapa wakati unaendelea kusaga. Baada ya hapo, mara baada ya kumaliza kublend ama kusaga, mchanganyiko wetu uko tayari kama ambavyo unauona hapa. Sasa kuna watu ambao wanapenda kunywa kama ilivyo. Kwa hiyo utachokifanya, utaitenga kwenye glasi yako kama hivyo. Hii ipo tayari, unaweza kwenda kuiweka kwenye fridge ili ipoe kidogo kwa ajili ya kuweza kupata ile ladha. Lakini wapo ambao wanapendelea juisi ambayo imechujwa, kwa hiyo nao si vibaya. Utachukua chombo chako cha kuchujia, utaweka chujio yako namna hiyo. Utaanza kumimina mchanganyiko wako kidogo kidogo. Kama ambavyo nilikuambia awali kwamba baadhi ya watu wanapenda juisi ambayo haijachujwa, ambayo ndio hii hapa. Hii tulimimina mara tu baada ya kumaliza kusaga tukaimimina, na hii hapa ni ile ambayo imechujwa. Kwa hiyo yenyewe unamimina kwenye glass kama hivi. Yes, bila shaka unaona kuna utofauti kati ya hii na hii. Hii ni light kidogo, hii inaonekana heavy, yani nzito, hii nyepesi kidogo. Mimi naitwa Esau Ezra Ng'umbi kutoka Jiko Point. Unaweza kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Jiko Point. Tupigie 0677 088 088 kama una maujanja ambayo ungetamani Watanzania waweze kuyaona kupitia Jiko Point.